Akiwa mkoani Njombe, balozi wa Indonesia Profesa Ratlan Pardede amefika katika maeneo ya uchakataji wa majani mabichi ya chai katika kiwanda cha Kabambe pamoja na kiwanda cha kuchakata matunda ya parachichi cha Olivado, ambapo amesema kwa kutumia fursa zilizopo wapo tayari kushirikiana na Tanzania katika uwekezaji na uchakataji wa mazao ya kilimo.
Because our discussion is very fruitful, I hope there will be cooperation between Indonesia and Tanzania, particularly Njombe.
Majadiliano yetu yamekuwa na mafanikio. Natumaini kutakuwa na ushirikiano mzuri kati ya Indonesia na Tanzania, hususan Njombe.
Afisa wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Emmanuel Lwangisa amesema ni muda mzuri kwa taifa kuendelea kuweka mazingira wezeshi yatakayorahisisha uwekezaji wakiwemo wageni kutoka nje ya nchi.
Tukiondoa ile tunachoita ukiritimba, kwa sababu wao wako tayari kuja kuwekeza. Kitu kikubwa ni sisi tuwapokee, tuwarahisishie uwekezaji wao, mradi tu yale tunayohitaji sisi wanayatekeleza.
Baadhi ya wawekezaji wamesema ipo faida ya kushirikiana na mataifa yaliyoendelea, huku katibu tawala mkoa wa Njombe Katarina Levokati akisema kuruhusu ushirikiano kutaendelea kustawisha nyanja muhimu za maendeleo.
Haya ndio mambo ambayo tunayataka hasa kipindi hiki ambacho nchi yetu imeingia kwenye uchumi wa kati.
Hawa wawekezaji ambao wana uzoefu pia tunaweza tukaelekeza ni kitu gani tunahitaji, kwa sababu nchi zao zimeendelea na wana uwezo wa kupata hizi machines kwa urahisi zaidi.
Niwashukuru sana watendaji wa serikali ambao tunafanya nao kazi, kwa sababu kila mara wamekuwa tayari kuzungumza na sisi na kuangalia ni jinsi gani wataboresha sera ambazo zitafanya mwekezaji aendelee kuwepo na biashara kuwa endelevu.
Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.